Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi walifanya ibada ya maombi katika shule ya msingi ya Chepareria, kauli mbiu ikiwa ni kuhamasisha jamii kutoka maeneo tofauti kushirikiana na kuishi kwa amani.
Viongozi wakiongozwa na gavana wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo walihudhuria hafla hiyo.
Walikusanyika kwa idadi kubwa, wote wakitafuta uso wake Bwana kufuatia machafuko ya mashambulizi yaliyopelekea wengi kujeruhiwa, huku zaidi ya watu 20 wakipoteza maisha yao kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Wakazi hawa ambao hasa ni jamii ya wafugaji, siku hii waliweka shughuli zao kando na kuitengea maombi. Viongozi waliojiunga na mamia ya wakazi kwenye kikao cha maombi walikashifu vikali mashambulio yanayolemaza maendeleo ya kijamii.
Kenya itaenda mbele tukitumia makoti yetu na kutumia ulimi, very, very little of our lips. Endeleeni kuhubiri Injili, na vile senator alisema, bora tuombe Mungu waliye hai.
Mungu mwenyewe ameweza kukubali ya kwamba viongozi kuanzia siku ya leo tufanye kazi pamoja. Kuna kaunti zingine governor na senator na women rep hawaonani macho kwa macho, lakini mfano mzuri nataka hata nchi ya Kenya waige. Leo tumesimama hapa, tuko na governor, tuko na senator na women rep Chebchepkai. Si ni baraka kwa Mwenyezi Mungu?
Jumbe za kudumisha amani na utangamano zilisheheni kwenye mkutano huo. Maombi sawia na haya yalijadiliwa kufanyika katika maeneo ya Turkana, Baringo, Elgeyo Marakwet ili kuhimiza jamii kuishi kwa amani. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.